Omba Mungu akupe mapenzi na sio mahusiano, maana kuna mahusiano mengi ambayo hayana mapenzi ndani yake. Of course, vijana wengi tunaingia katika mahusiano ya kimapenzi tukitegemea kwamba yatadumu au yatakuwa endelevu kwa muda mrefu, lakini tunaishia kuwa na a very short au tuseme mahusiano ya muda mfupi, wiki moja, wiki mbili, hapana. So ningependa kuwakaribisha kabisa kuweza kujua misingi ya kuweza kutambua na kujua mahusiano endelevu ni kitu gani au ni vitu gani muhimu ili kuweza kuwa na mahusiano endelevu au mahusiano ya kudumu. This is LoveClinic kutoka Rick Media na uko na mimi mtangazaji wako Gracious Shirima, na pembeni yangu hapa niko na therapist kabisa au doctor wa mental stability and emotional focus. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina kama Gracious ulivyonitambulisha, naitwa Therapist Frank Coney.
Okay.
Na mimi ni mbobezi sana kwenye mental health, afya ya akili na emotional focus ambayo inahusiana na msukumo wa kihisia. Kwa hiyo mimi nimespecialize sana kwenye hapo, kwenye mental health na emotional focus. Naam.
Okay. Karibu, karibu sana, karibu, karibu sana studio hapa.
Asante.
Leo hii mjadala wetu ni kwamba mara nyingi sana sisi vijana tunaingia katika mahusiano ya kimapenzi, unaona, lakini tunategemea au tunakuwa tuna expectation fulani kwamba tunaweza tuka last long katika relationship hii, tunaweza tukaenda mbali katika mahusiano haya, lakini it turns out kwamba mahusiano mengi sana, especially currently katika generation yetu kama unavyoona sasa hivi, mahusiano mengi sana yanakuwa ya muda mfupi.
Ndio.
Unahisi ni sababu gani ambazo zinapelekea mahusiano mengi kutokuendelea katika mahusiano ya vijana?
Asante sana kwa hilo swali. Sababu ziko nyingi sana kwa ajili gani mahusiano ya siku hizi hayaendelei. Na leo nitataja sababu chache sana kwa sababu ya muda na kila kitu, lakini sababu kubwa ni expectations, matarajio. Yaani mtu anaingia kwenye mahusiano anakuwa na matarajio yake kichwani bila kuongea na mwenzake. Hiyo ni sababu kubwa sana. Kwa hiyo unakuta mara nyingi mnakuwa mko kwenye pages tofauti. Mwenzako yuko kwenye page ya 10, wewe ndo kwanza unaanza page ya kwanza. Kwa hiyo mahusiano hayawezi kuendelea. Sababu nyingine, mawasiliano, communication.
Yes.
Kwenye mahusiano essential kubwa sana, nguzo kubwa sana ni kucommunicate. Kwa hiyo unakuta watu wanaingia kwenye mahusiano yale wameanza kwa haraka haraka. Unakuta kuna mmoja ana demand communication iwe A+, mwenzake communication hajazoea kuona good communication.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta vinatofautiana, yani kwenye mahusiano lazima iwe two way traffic.
Zile tofauti. Yeah. Yes.
Sawa, huyu kama akiweka asilimia 45, huyu aweke 55. Isipungue hapo, yani haiwezi ikawa 50-50, lakini isiwe mmoja anaweka 10, mwingine anaweka 90. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine kubwa sana.
Yeah.
Sawa, na sababu nyingine ni mitandao ya kijamii. Mitandao WhatsApp, Snapchat.
Instagram, WhatsApp. Yes.
Ujue mara nyingi wanasemaga nyasi zile, sawa, kwenye ukiangalia kwenye social media nyasi zinakuwa za kijani, kila kitu ni cha kijani. Unanielewa? Kama chakula, kila chakula kitamu kwa sababu ni picha, na mara nyingi kwenye mitandao watu hawawekagi ugumu wanaopitia labda kwenye mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta we only see yale mambo mazuri tu kwenye mtandao. Kwa hiyo unakuta mtu ukishaona yale mambo mazuri, sawa, unataka kuya-apply kwenye mahusiano yako, akati mahusiano yote hayana njia ambayo iliyonyooka. Lazima kuelewa hilo. Kwa hiyo mtu ukiangalia labda fulani kwenye mtandao wa kijamii mahusiano yake yanang'aa, yani mahusiano yake ni mazuri, yale ni kitu tu ambacho anataka wewe uone.
Yeah.
Sasa unakuta either ni mwanaume au ni mwanamke, akishaona vile anakuja kudemand kile kitu anachokiona kwenye mtandao, anakuja kukidemand kwenye mahusiano.
Anatamani na yeye yawe vile vile.
Yawe vile vile, unanielewa.
Yes.
Kitu kingine ambacho sipendagi mara nyingi kukiongelea kwa sababu kinafanyika kazi ni financial status. Financial status ni uwezo wa kifedha. Uwezo wa kifedha ni kitu ambacho ni challenge sana, kwa sababu hamna mtu anapenda kitu kibaya.
Wanasemaga mapenzi na pesa vinaendana sana.
Vinaendana, sawa, yani vinaendana ndio, lakini sio kwamba pesa Ni muhimu sana kwenye mahusiano ili kufanya kazi.
Yeah. Yes.
Ni ile mara ya kwanza mmekubaliana nini, mmeelewana nini, tunarudi kwenye kuwasiliana. Unanielewa? Kwa sisi vijana wengi, mtu yuko radhi kwenye siku za kwanza ajaribu kukuonyesha na uwezo, kwa sababu wanawake wengi kama tunavyojua, sio kwamba wanapenda hela, ni kwamba wanapenda maisha mazuri, wanapenda vitu vizuri.
Hamna mtu ambaye hapendi maisha mazuri kwa kweli.
Hakuna mtu kwaona, uwezi ukamsema mtu kwa kupenda maisha mazuri. Sisi wenyewe wanaume tunapenda maisha mazuri.
Yes.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi mtu ana show off at first kwamba naweza kutake care hichi kitu, at some point hawezi, kwamba baada ya wiki, wiki mbili, vocha shida, chakula shida, hakuna date, hakuna nini. Lakini ile wiki ya kwanza mpaka kumpata mwanamke unakuta umespend a lot.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ushamjengea fikra mdada wa watu kwamba life is Gucci, wanasemaga vijana, nyie mnasema hivyo.
Life is Gucci.
Life is Gucci, vijana mnasema hivyo, lakini sisi wazee tunasemaga maisha mazuri tu, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia inakuwa sababu kubwa sana, unakuta mtu anakuwa disappointed kutokana na kuwa na uchumi kidogo kuwa sio mzuri kwenye mahusiano. Lakini niliweke hili wazi kabisa kwamba fedha sio sababu ya mahusiano kuflourish. Ni jinsi gani unajipresent kwa mpenzi wako kipindi mnaanza mahusiano.
Lakini fedha ina nguvu katika mahusiano.
Ina nguvu, lakini sio kwamba kama tukisema basic needs ya mahusiano, sawa, yani tunasema hela ni ya muhimu, lakini sio basic need ya mahusiano, unanielewa?
Yeah. Yes, ni kweli.
Lakini hela should be present, lakini sio main goal kwenye mahusiano.
Lakini kwa machache ambayo umeongea hapo, nikijaribu kunukuu point ambazo umeongea, tuseme kuna expectations, communication, social media and financial status.
Ndio. Yeah. Exactly.
Okay. Hivyo vitu vinaendana sana, vina link actually.
Vina link vyote, yeah.
Okay. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi, ningependa kujua ni misingi gani hasa yani turudi kwenye mjadala wetu wa leo, mada yetu kubwa ya leo ni kwamba ni misingi gani ambayo inaweza ikafuatwa au mtu anaweza akajifunza au akajua, unaona, ili kuweza kumfunua yeye macho aweze kujua kabisa nikifanya kitu fulani, nikienda njia fulani, nitaweza kuwa na mahusiano ambayo endelevu.
Ndio. Ndio.
Unaona, mahusiano endelevu. Karibu.
Asante. Watu wanasemaga mara nyingi kwamba sijui mahusiano hayana formula, lakini kwa muda mchache ambao na experience na haya mahusiano, nadhani mahusiano yana formula yake. Yaani ukitaka kuwa na mahusiano yenu yafike mbali, yana formula ambazo hizi formula zimegawanyika kwenye vipengele vitatu, sawa, ambavyo hivi vipengele vitatu ndio vipengele vikubwa sana vya mahusiano.
Yeah. Okay.
Hivi vingine tu ni geresha geresha.
Okay.
So kipengele cha kwanza ni emotional connectivity, muunganiko wa kihisia.
Emotional connectivity.
Connectivity, muunganiko wa kihisia.
Uh-huh.
Hapa nitaelezea kwa ufupi sana, unanielewa? Huu muunganiko wa kihisia unapatikana wapi? Nilivyosema mara kwanza, communication, kujuana, sawa. Ile mmekaa muda fulani, mmeongea, yani kuget to know each other better, yani nimejua familia yako, nimejua struggle zako, nimejua your end meal, unanielewa?
Yeah.
Yani nimekujua wewe kiundani, sawa. Hapo mnakuwa emotionally connected, kwamba nimekujua wewe, umenijua mimi.
Okay.
Ukiamshwa usiku Gracious, unajua kabisa Gracious Shirima kwao ni Moshi sehemu gani. Uhitaji kuambiwa vitu vingi sana kuhusu Gracious, unanielewa?
Yeah.
Umejua perfume ya mpenzi wako, umejua rangi ya nguo ya mpenzi wako anaopendeza, umejua mpenzi wako analalaje.
But umesema emotional connectivity, hisia.
Exactly, hisia. Exactly, hisia ujue ni kitu ambacho hakishikiki, ni kitu ambacho kinatengenezwa kutokana, kinaundwa mazoea yale zote yale ndio inatokea huko.
Ehe. Ni kweli. Kinaundwa, yeah. Mazoea, yeah.
Kwa hiyo mkishaweza kuunganika pale, inakuwa ni ngumu sana sana endapo kikitokea kitu mnaelewana, kwa sababu you are emotionally connected.
Yes.
Yani understanding, hapa ndo inakuja ile kuelewana kwenye mahusiano, kwamba tushajuana, tushakuwa hisia zetu zishakuwa na muunganiko.
Kuelewana, yeah.
Kwa hiyo unakuwa ni rahisi kwamba mwenzako amekukosea, ni rahisi hata kumsamehe, unanielewa? Hapo ni kipengele cha emotion.
Kumuelewa, yeah.
Sasa kuna physical connectivity, sawa?
Emotional connectivity, ya pili ni physical connectivity.
Physical, ambao physical ni muonekano, sawa?
Okay.
Yani tunakuwa connect, yani tunakuwa na muunganiko gani kwa muonekano, sawa? Hapa pia nitaeleza kidogo, sawa? G Gracious, tumekutana, sawa, then nikapenda appearance yako, sawa?
Ehe.
Hiyo ni physical connectivity. Cha pili, sawa, Kwa sababu mkiwa wapenzi, tunasema lazima mjamiane.
Yeah.
Unanielewa? Sasa tukienda kule kwenye kujamiana, mnakuta mnaendana. Yaani
Hapo sasa mambo ni moto.
anachofanya G ni kizuri, anachofanya fulani ni kizuri, unakuta mnaendana pale.
Ehe.
Yani you enjoy the moments, unanielewa? Yani unafurahi kuwa karibu na mpenzi wako, ile closure. Unaona kuna mtu anakwambia hawezi kukaa muda mrefu bila kuwa karibu na mpenzi wake, sawa? Sio kwamba wakae kujamiana, hapana, kuwa karibu tu na mpenzi wake.
Hapana.
Yani washikane mikono. Yani kuna watu unaweza ukaona unaishi nao, alafu muda wote unakuta wamekaa pamoja. Unaona muda wote wameshikana mikono. Mtu mwingine anasema hawa hawachoki, lakini hapana, ile ni physical connectivity.
Connectivity.
Sawa? Kwa hiyo hapa mwanzo kuna emotional, hapa kuna kuja physical. La tatu ambao ndo vijana wengi sana hapa tunayumba kidogo. Sawa, tunasemaga spiritual connectivity.
Spiritual. Sasa tunaingia mambo ya rohoni.
Mambo ya kiroho sasa, unanielewa?
Ehe.
Sasa hapa kwenye mambo ya kiroho kidogo, kuna shida zinakujaga nyingi sana, unanielewa?
Yeah.
Hamna sehemu imeandikwa Mkristo hataki kumpenda labda Muislamu, au mtu wa KKKT hataki kumpenda mtu wa Roman Catholic, unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu tunavyoamini sisi vijana Mungu ni mmoja.
Kabisa.
So pale ukiwa wewe ni mtu wa kanisani, mwenzako ni mtu wa msikitini au ni mtu wa kanisani pia, sawa, mkiwa mnaweza at sometimes to pray together. Kuna kitu kwa kizungu kinaitwa godly centered relationship, yani mahusiano yenu yakawa mnaweza mkawa mkasali, haihitaji mkaenda kukesha makanisani, hapana, lakini being able kumwambia mwenzako usiku mwema, naomba Mungu akulinde, you understand?
Mkasali pamoja, mkaomba pamoja. Yes. Yeah. Yes.
Kuweza kumwambia mwenzako kuna tatizo fulani, unaweza ukasali, unanielewa? Kuweza kuwa na ile communication kuhusu mambo ya kidini, yani it doesn't have to be that deep.
Lakini therapist, naomba niulize kitu kimoja kwenye spiritual connectivity.
Naam. Naam. Yeah.
Nahisi kwa ufahamu wangu kidogo ambao nilionao, unaongea kuhusu masuala ya kiroho, ya imani, unaelewa.
Ndio. Ya imani.
Lakini at the same time, unajua kuna muda unakuta unajamiana na mtu, alafu labda mabalaa yanakutokea.
Ndio.
That is spiritual connectivity.
Ndio. Exactly.
Unaelewa?
Exactly.
Unakuta labda upo na mtu, hata rafiki tu. Lakini sasa hivi tunaongea kuhusu mambo ya mahusiano ya kimapenzi.
Sawa.
Kwa unakuta upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu, lakini spiritual connectivity yenu, I mean connectivity yenu ile, unaona, unakuta ni changamoto, lakini hamjui.
Yeah, ndio. Sawa.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Kwa sababu roho yako wewe labda inakupa labda ni chafu au ina vitu, unaona. Kwa ukienda labda kujamiana na mtu, au pia labda unakuta mtu yupo na mahusiano mengi kadha kwa kadha, unaona. Kwa hiyo unakuta amebeba hapa, amebeba pale, amebeba pale. Hiyo inaingia kwenye hii spiritual connectivity, therapist.
Yani hicho kitu ambacho umeuliza G ni kitu sensitive sana ambacho labda tungekuwa na siku nyingine ya kukiongelea.
Lakini inaingilia.
Lakini hii spiritual inaingia kwamba mimi ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba mkigombana, sawa, nyie ni watu ambao mko spiritual connected, unanielewa? Not meaning mmebatizwa pamoja, sawa, mnajua uwepo wa Mungu, sawa, mahusiano yenu labda mmeyakabidhi, you pray together, unanielewa?
Yes. Ndio.
It becomes very easy understanding or even forgiving, kwa sababu msamaha unatokea wapi? Msamaha unatokea huku huku kwenye imani, si ndio? Mwenzako akikukosea, akikufanyia nini, unatokea huku huku. Kwa hiyo at the time mkiwa na hofu ya Mungu wote wawili, sawa, inasaidia kwenye loyalty, unanielewa?
Yeah.
Inasaidia kuamini kwamba haya sasa hivi tuko kwenye milima na mabonde, lakini kesho tutakuwa kwenye tambarare, unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu vitatu G ukiweza kuviunganisha pamoja, sawa, emotional, physical, sawa, na spiritual, ukaweza hata ukachukua asilimia 20 20 kati ya hivi, sawa, utatengeneza kitu ambacho utatengeneza foundation ambayo itakuwa ni ngumu sana mtu yote kuivunja. Yani hata tokee nani, yani kuivunja itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu itawajenga nyie muwe, yani yale mahusiano yenu muwe mnaona mbali. From this foundation you can have goals, sawa, kwa sababu mahusiano bila kujua, yani mnakaa mwaka mmoja alafu hamwezi kukaa kwenye meza moja mkasema what did we gain from the past year. Hamwezi mkaongea, yani nyie mnaendaenda tu, mnaenda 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 mnaenda, yani nyie mradi iende.
Yes.
So it does not work like that.
Hamna mwelekeo.
Hamna mwelekeo. Kwa hiyo mkishakuwa na hivi vitu vitatu, you can even plan for the future. Wanasemaga maneno anaumba, unanielewa? Yani mimi nachekaga watu wakiwa wanakasirikiana kwamba Labda wanapanga harusi yao au wanachagua majina ya watoto, unanielewa?
Yeah.
Unakuta mtu yuko na mtu wake anamuita baba Natalia au mama Natalia, sawa, sio baba Ian au mama Ian, you understand? Mtu anasema we msiseme hivyo hamjafika. Hapana, maneno anaumba, yani hizo ni goals, you understand?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Yani mkishaanza kuitana hivyo, baadaye mnasema okay, let's do this, unanielewa, tuoane. Yani haina maana mnakaa kwenye mahusiano hata siku moja hujawahi kumuuliza mwenzako utavaa suti rangi gani kwenye harusi, you understand? Yani you have to talk about that. Sasa hivi vitu vyote haviji tu kwa bahati, lazima muwe na misingi mizuri ambayo ikitokea hata kitu kibaya mbeleni mnaweza kupingana nacho, mnaweza kupigania, mnaweza mkapigania mahusiano yenu.
Naweza mkakabiliana nacho. Yeah.
Kama mahusiano yenu mmejenga under only physical connectivity, yani kisa nyie mlipendana tu kimwili, ikitokea kitu kingine
Lakini misingi hii mitatu ambayo umeongelea, physical connectivity, emotional connectivity and spiritual connectivity, I'm sure kwamba kimoja kikikosekana hapo au viwili vikikosekana, basi mahusiano yao lazima hayatoweza kuendelevu, hayataweza kuendelea.
ndio spiritual. Yeah. Exactly.
Is that what you mean?
Yeah, it's what I mean, kwa sababu hamwezi mkawa na kitu kimoja. Tufanye mfano basi, you guys are emotionally connected, unanielewa? Kuna statement moja napendaga kusema, ujue mapenzi, I mean mapenzi kama tendo, unanielewa, kujamiana sio basic need kwenye mahusiano, ila ni muhimu, it's important, lakini it's not a basic need.
Yes. Ni muhimu sana. Very, very important.
Sawa? Kwenye ma basic need hapa ndo tunasemaga caring, love, faithfulness, ndo ma basic need ya mahusiano, lakini ni muhimu sana.
Okay. Wewe. Yeah.
Sasa kujamiana iko kwenye physical connectivity. Unakuta sasa you guys are just good at bed, lakini huku kwingine ni ovyo kabisa.
Yani hamna kitu.
If you're not emotionally connected to your partner, you guys cannot have a conversation.
Yeah.
Yani nyie itakuwa ni simu moja tu. Uko wapi? Niko sehemu fulani, niko labda Polo za wapi, niko wapi? Aya, ukimaliza njoo. Unanielewa? Niko wapi? You understand?
Yeah.
Yani inakuwa nyie ni you only connect physically. So unakuta mnalala, mnaamka, huyu kaenda kuchukua mswaki, huyu kaenda kuchukua chai, mnamaliza, huyu mnapishana tu, kila mtu anaenda kwake. Lakini once emotional is there, you guys are emotionally connected, you guys are physically connected, you guys are spiritually connected, lazima mtakuwa na vitu vya kuongelea. Mfano mnakuwa tu emotionally connected kwamba you guys, you can have just good conversations, lakini at the end of the day you have to please your woman, you have to please your man, you understand?
Yeah.
Kuna muda mwingine stress zinaondolewa na mambo haya, you understand? Sasa if you guys are not connected there, you cannot even tell. Kwa mfano mmetoka na your boyfriend or your girlfriend, uweza tu kumwambia, "Babe, I'm tired, let's go home." What are you going to do at home? You understand? What are you going, which home?
Which home?
What are you going to do at home?
Where?
Unakuta mtu mnakaa tu, hata tucheze mziki mmoja, tucheze mziki mmoja, tucheze mziki mmoja, like kwa sababu tu it's best you guys stay just together outside rather than going home, because you don't enjoy your bed, you just enjoy the guy's presence.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa nyie mtakuwa mna communicate mpaka lini? Sometimes you have to communicate without speaking.
Yeah.
You have to communicate using your bodies. Sometimes you have to communicate using your emotions. Sometimes you have to communicate spiritually. So hivi vitu vyote vina muunganiko. Kikikosekana kimoja au viwili, there's nothing that is going to work. Nothing, I promise
And I think hivi vitu vyote vitatu ambavyo umevitaja vinaingia katika zile, I mean, you can combine them kwenye zile changamoto ambazo kwa umetuambia, mambo ya communication, mambo ya financial, yani yanaingia huko huko, yanalandana huko huko, si ndio?
you. Ndio, exactly.
Asante sana Therapist Connie, asante sana sana sana. I'm sure kwamba watu wamejifunza mambo mengi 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 sana. Maana ameongelea kuhusu changamoto au vitu ambavyo vinatusababishia sisi mahusiano yetu yasiyo endelevu, ambayo ndo communication, ameongea kuhusu financial, I mean, stability, ukaongea kuhusu nini?
Stability, yeah. Kuna vitu vingi hapo,
Okay, there is mentally, I mean, na issue kama hizo. Lakini misingi mitatu mikubwa ya kufanya mahusiano yako yaweze kudumu na kuwa endelevu zaidi ni spiritual connectivity,
emotional and physical connectivity.
emotional connectivity and physical connectivity.
Exactly.
Ewa. Thank you so much, I say therapist. Mimi kwa kweli nimejifunza mengi mengi sana, and I am sure kabisa kwamba watu wanaokuangalia sasa hivi pia watakuwa wamejifunza mambo mengi zaidi. This is Love Clinic na ulikuwepo na mimi mtangazaji wako Gracious Shirima, na nilikuwepo pembeni yangu hapa na Doctor Therapist kabisa Franklin Konisaga.